Ukisusa wenzako wanafanyeje? Wanakula. Sasa wewe leo unasusa uchaguzi, unadanganya watu no reform no election. Narudia tena hivi, wewe endelea na no reform no election, sisi tutakwenda kwenye uchaguzi, tutafanya uchaguzi kwa sababu uchaguzi ni takwa la kikatiba. Mmenielewa jamani? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka kila baada ya miaka 5 tuwe na nini? Na uchaguzi. Ni sheria mama tuliyojiwekea sisi wenyewe. Sasa anakuja mtu anakwambia tusitishe uchaguzi ili tuende tukafanye no reform no election, alafu tuvunje takwa la kikatiba. Leo tukivunja takwa la kikatiba, akija kiongozi mwingine anaweza akafanya hivyo hivyo. Huwezi kufanya kosa juu ya kosa. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wakati mwingine vyama vya upinzani muwe mnafikiri kabla ya kutenda. Leo chama bila ruzuku utakiendeshaje chama bila ruzuku? Tuambiane ukweli. Umegoma kushiriki uchaguzi. Hivi muda unawasubiri nyinyi? Muda unawasubiri nyinyi? Baada ya miaka 5 mnajua matokeo yake. Sasa ngoja niwape historia moja. Maalim Seif na chama chake cha Wananchi CUF alisusia uchaguzi. CCM ilifanya uchaguzi ikashinda. Na wakati ule CUF ilikuwa na nguvu kuliko kipindi chochote. Unajua kilichotokea ni nini? Mwaka aliosusa uchaguzi ni mwaka ambao CUF ilikuwa na wabunge sawa na Chama cha Mapinduzi. CCM ilikuwa na wabunge 27, CUF ilikuwa na wabunge 27. Maalim Seif uchaguzi uliofuata akasusia. Matokeo yake alikuja kugundua amefanya kosa kubwa sana la kimkakati. Na kilichotokea ni nini? Uchaguzi uliofuata alipata wabunge wachache zaidi na alikuwa makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu aligundua kukaa nje ya siasa kwa mwanasiasa ni kosa zaidi kuliko kutokushiriki siasa. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wakati mwingine msikae mkadanganyana. Kuna watu wanadanganyana hapa, tarehe 29 mtaandamana. Mnaandamana kwenda wapi? Kufanya nini? Kwamba nyinyi ndio mna uchungu sana na nchi kuliko sisi. Mimi niwaonye tu na niwaase ndugu zanguni. Yule anayetaka kupiga kura tarehe 29, jitokeze kapige kura. Ukimaliza kupiga kura rudi wapi? Nyumbani kwako. Yule anayetaka kuandamana, wewe nyumbani kwako pale, zunguka pale, andamana nyumbani kwako, ukichoka nenda kasinzie. Tunaelewana jamani? Kwa sababu amani ya nchi hii hakuna mtu mwenye uwezo wa kuivuruga, hayupo. Mungu mnayemuomba nyinyi na sisi tunamuomba Mungu huyo huyo. Sisi ni wajibu wetu kulinda amani ya nchi yetu. Kama una mambo upendezi nayo, kuna vyombo vya msingi, nenda fikisha malalamiko yako, serikali itakusikiliza. Umekasirika sana, huwezi kuvumilia, nenda kwa mchungaji wako kanisani au nenda kwa shehe wako msikitini, kamwambie kwa kweli nimekasirika sana, atakupa faraja ya moyo. Mmenielewa jamani? Oye. Silinde oye. Kwa hiyo sasa utapata vidonda vya tumbo kwa hasira ya miaka 5 mingine, si ndio jamani? Na mtaniona nazeeka, tangu nikiwa kijana mpaka nazeeka niko hapa hapa. Sawa sawa jamani.
Jembe ni jembe.
Kwa hiyo nimeamua niwaambie ndugu zanguni, msidanganyane huko. Sawa jamani? Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaipenda nchi yake. Anafanya kazi katika nchi yake. Tumpe kura za kutosha, ashinde, aende Ikulu, afanye kazi miaka 5, 30, anamaliza kazi yake. Sawa sawa jamani. Sasa hasira yako wewe binafsi usituharibie uchaguzi wetu. Sawa sawa jamani. Tutajitokeza kwa wingi tarehe 29 kupiga kura na tutawalinda. Mmenielewa jamani eh? Tutawalinda kisawasawa. Kwa hiyo niliona ni vizuri nikawaambia ndugu zanguni, mitandao isitudanganye sana, mitandao isitudanganye sana.
Mitandao isitujaze ujinga, mitandao isitujaze ujinga. Maisha ya kihalisia sio sawa sawa na ya kwenye mtandao. Mmenielewa jamani? Sasa leo mtu yuko Marekani huko eti anakushawishi uandamane, yeye mwenyewe aje hapa. Simwambie aje hapa kidogo. Au nasema uongo? Dada wa taifa, mwambieni aje. Mwambieni bwana karibu Bongo hapa. Njoo tu wote tarehe 29. Si anaijua shughuli yake. Mwambie asubutu kidogo tu. Mimi nawaomba ndugu zangu, asitudanganye mtu. Yeye akitaka kuandamana andamane yeye. Wewe huwezi kaa kwa amani. Hii dunia tunapita tu, si ndio jamani? Kila mmoja atimize wajibu wake kwa taifa lake. Una haki, umtaki Silinde, nenda kapige kura, simtaki Silinde, chagua mgombea mwingine. Mmenielewa jamani? Una haki, unamtaka Silinde, nenda kapige kura, mchague Silinde. Una haki. Mmenielewa jamani? Lakini kwa sababu umtaki Silinde na huna chaguo la mgombea mwingine, unataka kuharibu uchaguzi. Hatutakubali. Sawa sawa jamani? Hilo hatutakubali hata kidogo. Kwa hiyo haya niliona ni vizuri nikayasema kwa ndugu zangu wananchi wa Mwakakati na wananchi wa Tunduma, ili inapofika tarehe 29 muwe na amani. Niseme na ndugu zangu, tumeamua kulimaliza hili jambo kwa amani. Tarehe 29 iishe kwa amani. Kama hukujipanga kwenye uchaguzi wa mwaka 25, tunaamini watajipanga mwaka 2030. Tutakutana kwenye majukwaa haya haya, wataomba kura, tutaomba kura, si ndio jamani? Na mwenye sera nzuri ndio atakayeshinda. Nyinyi mnafahamu mimi nilikuwa upinzani, nilikuwa huko, si niliwashinda CCM nikiwa huko, si nilikuwepo huko? Kwani katiba ilikuwa imebadilishwa? Si tulikuwa tunaambiwa komaa kamanda? Sasa komaa kamanda imepotelea wapi? Nawauliza, komaa kamanda imepotelea wapi sasa hivi? Komaa kamanda haipo tena, si ndio jamani? Sasa wewe kama huwezi kukomaa kama sisi tulivyokomaa zamani, kaa kwa kutulia, si ndio jamani? Acha CCM ifanye kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Acha Dr. Samia afanye kazi ya kuleta miradi kwa wananchi, huku wakati huo tukiendelea kufurahia. Mimi kitu kimoja tu mnachowashangaa wa Tanzania, mimi hapa nimejenga magorofa, shule za gorofa. Mbona amgomeshi watoto wenu wasisome kule? Mbona amgomeshi? Silinde mbaya, watoto wenu ndo wa kwanza kwenye magorofa yale. Anasema uongo? Awapo watoto wenu pale, tukaseme wata wajue huyu mtoto wa mwenyekiti wa kata wa Chadema, huyu mtoto wa mwenye tena mkuu wa shule akimwambia nafasi hamna anakuwa mkali kweli kweli. Nani hataki mtoto wake asome kwenye gorofa? Nasema uongo? Silinde mbaya, nimejenga vituo vya afya 6 hapa, vyote vinafanya kazi. Mbona mnaenda kutibiwa pale? Mbaya, usipite basi kwenye hii lami tunayojenga hapa, usio unapita wewe, hasira yako pita vumbi kule. Sawa sawa jamani? Si una hasira wewe? Yaani unajifanya una hasira huku unasemaje simpendi ila vitu vyake navipenda. Usiwe mtu wa namna hiyo bwana. Umeelewa bwana? Hii nchi ni yetu sote. Ni nchi nzuri, nchi ya amani. Unajua kama unataka kuonyesha hasira, onyesha hasira kweli kweli. Jenga shule yako, asome mwanao pale. Mashule mazuri mpo, tena wa kwanza wa mbele mbele. Nikisema mikopo kwa kina mama vijana, ndio wa kwanza mpo pale mbele mbele hapo. Boda boda wote wengine wote wamechukua, kama ni bajaji mmechukua. Alafu ndio wa kwanza. Ndio maana Mungu hawezi kuto kuacha kunibariki kwa kweli. Anaacheje hapo kwa mfano? Mnafurahia wema wangu, lakini mnanipaka matope huko, lakini mnajua kabisa Silinde ni simba, anaweza kufanya kazi, si ndio jamani? Na mimi wajibu wangu ni mmoja tu. Popote nitakapokuwepo nitafanya kazi, nitaacha alama. Ndio wajibu wangu. Wanasema mara nyingi mwanadamu asifiwe akiwa hai, si ndio jamani?
Mimi na uhakika siku nikifa, nyinyi wote mtasema kwa kweli tuliwahi kuwa na mbunge hapa anaitwa David Ernest Silinde. Wote mtatamka, ambao hamkusema, ambao mlisema, ambao mlichukia, wote mtasema alikuwa mwamba. Si wote tunabadilishaga tu maneno. Leo kwenye siasa unamsikia yule anayejiita dada wa taifa Mange Kimambi, Magufuli alikuwa ana watu. Ni tabia ya watu wenye chuki. Sijui kama umenielewa. Yaani watu wenye chuki wanasubiri ufe ndio wakusifie. Watu wema wanafurahi na wewe, wanakuombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wabaya jukumu lao ni kutukana muda wote, lakini wanapenda yale mema tunayofanya. Sasa wanasema mwema mtendee mema, mbaya mtendee mema vile vile. Na mimi ndiyo kazi kubwa nitakayoifanya, ni kuendeleza wema kwa wananchi wa mji wa Tunduma, ni kufanya maendeleo makubwa kwa wananchi wa Tunduma. Kila mwananchi atapata haki yake. Uwe umenichagua, uwe hujanichagua, nitatenda haki kwa kila mwananchi katika kipindi cha miaka 5. Uwe umenichagua, uwe hujanichagua, nitalinda amani ya mji wa Tunduma na usalama kwa watu wote wa mji wa Tunduma. Huo ndio wajibu wangu kama kiongozi kwenu. Tunaelewana jamani? Amani ya nchi yetu ndio kipaumbele namba 1.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.